Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, kuna taarifa kubwa kabisa kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam. Hii inamhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa Daktari John Pombe Magufuli kuweza kuwatumbua ama kufanya mabadiliko madogo katika baraza lake la mawaziri na kuteua mawaziri wawili na manaibu mawaziri wanne. Taarifa ambayo tumeipata kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taarifa kwa vyombo vya habari Ikulu Dar es Salaam inaeleza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli tarehe 10 Novemba 2018 amefanya mabadiliko madogo katika baraza la mawaziri kwa kuteua mawaziri wawili na naibu mawaziri wanne. Hii ya kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Japhet Nyalonga Hasunga kuwa waziri wa kilimo. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Hasunga alikuwa naibu waziri wa maliasili na utalii na anachukua nafasi ya Mheshimiwa Dr. Charles John Tizeba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Kwa maneno mengine tutasema Charles John Tizeba ametumbuliwa. Pili, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Joseph George Kagunda kuwa waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji. Kabla ya uteuzi huo, Mheshimiwa Kagunda alikuwa naibu waziri wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, na anachukua nafasi ya Mheshimiwa Charles John Mwijage ambaye uteuzi wake umetenguliwa, ametumbuliwa kwa maneno mengine na huyu bwana Kagunda aliyekuwa naibu waziri wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, ameula, yani amepanda kuwa waziri. Tatu, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Constantine John Kunyasu kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii. Mheshimiwa Kunyasu anachukua nafasi ya Mheshimiwa Hasunga ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa kilimo kama ulivyosikia mwanzoni hapo. Sasa nne, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Dr. Mary Machuche Mwanjelwa kuwa naibu waziri ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Mwanjelwa alikuwa naibu waziri wa masuala ya kilimo. Kwa hiyo kwenye wizara hii ya kilimo kuna hayo mabadiliko ambayo pia yamekwenda kutokea, ndugu zangu, yamekwenda kutokea, na nafasi ya naibu waziri inachukuliwa na Dr. Mary Mwanjelwa. Haya, tukiwa tunasonga mbele na taarifa hii ya mabadiliko haya, utafahamu kwamba namba 5, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara kuwa naibu waziri wa TAMISEMI. Mheshimiwa Waitara anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Mheshimiwa Kagunda ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji. Itakumbukwa kwamba huyu Mwita Mwikwabe Waitara alikuwa ni mbunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na hiyo majuzi akajiuzulu nafasi hiyo na kisha kutumikia Chama cha Mapinduzi CCM, akatoa nafasi miongoni mwa sababu akatoa sababu zilizomfanya kwamba ni pamoja na zilizomfanya kuondoka Chadema ni pamoja na kuwa na mgogoro na mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe ambaye anang'ang'ania kuwa mwenyekiti wa Chadema na kuwachukia wale ambao walitaka kuchukua nafasi yake kwa maana ya uchaguzi halali ndani ya Chadema, swala ambalo Chadema walimjibu na kusema kwamba Mwita Waitara hakuwa na hoja yoyote ya msingi iliyomuondoa Chadema zaidi ya kununuliwa kwa fedha. Na kumbuka kati anatoka Chadema anaenda CCM, aliweza kuwataja wenzake kama kina Anton Komu kwamba wako njiani kutimkia CCM, wakina nani huyu anaitwa alitaja wabunge kama sita hivi wa Chadema akiwemo Saidi Kubenea na wengineo ambao alisema kwamba wana mgogoro na Chadema na muda wote wangeweza kutimkia CCM. Lakini haya yanatokea wakati ambapo zimebaki siku 5 zile za mwisho sasa CCM ilizotangaza kwamba kama utakuwa unataka kujiunga na chama hicho, wewe ni mbunge au diwani, hakikisha kwamba unajiunga mapema kabla ya Novemba 15 kwa sababu hautapata nafasi tena ya kurejeshwa kugombea nafasi hiyo aidha ya ubunge ama udiwani, na badala yake utabaki kuwa mwanachama wa kawaida. Kwa hivyo Mwita Waitara ni miongoni mwa wabunge ambao walichaguliwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, na mara baada ya kuhudhuria kwenye vikao vya bunge kwa siku kadhaa hivi takriban wiki hiyo iliyopita, ameweza kuteuliwa sasa kuwa naibu waziri wa masuala haya ya TAMISEMI, kuwa naibu waziri wa TAMISEMI. Sawa, Mwita Waitara anaichukua nafasi. Na mapema kabisa wiki iliyopita Mwita Waitara wiki hii mapema wiki hii, sio wiki iliyopita, bunge limeanza wiki hii. Mwita Waitara amekuwa miongoni mwa wabunge ambao wamepata nafasi ya kuuliza swali, lakini vile vile kuchangia bungeni, ambapo wakati anachangia aliweza kuisifia, kuimwagia sifa kede wa kede Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuweza kuboresha masuala ya umeme, maji na afya, na akitupa jiwe ama vijembe kwa upinzani kwamba waache bla bla na wachape kazi, si ndio bwana? Swala ambalo pia Zitto Zuberi Kabwe alimjibu na kusema kwamba anahisi miongoni mwa watu wa bunge na madiwani wanaotoka vyama vya upinzani kwenda CCM kuna namna ambavyo akili zao zinapungua. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika akatuliza ile kitu, na mwisho wa siku Mwita Waitara akaendelea kuchangia, na sasa tunaona Mheshimiwa Rais Magufuli ameamua kumteua kuwa naibu waziri wa TAMISEMI. Kama nilivyokuambia, ameteuliwa, anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Mheshimiwa Kagunda ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa viwanda na biashara na uwekezaji. Vile vile namba 6, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa kuwa naibu waziri wa kilimo. Mheshimiwa Bashungwa anachukua nafasi ya Mheshimiwa Dr. Mwanjelwa ambaye ameteuliwa kuwa naibu waziri wa ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora. Uteuzi wa viongozi hao umeanza tarehe 10 Novemba 2018 na wateule wote wataapishwa Jumatatu ya tarehe 12 Novemba 2018 saa 3 kamili asubuhi Ikulu Dar es Salaam. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais ametengua uteuzi wa mwenyekiti wa bodi ya korosho Mama Anna Margaret Abdalla na kuivunja bodi hiyo kuanzia tarehe 10 Novemba 2018. Nadhani Mheshimiwa Rais anatengua uteuzi huu wa mwenyekiti huyu wa bodi ya korosho Mama Anna Margaret Abdalla ni kufuatia pia kuwepo kwa migogoro ya uuzwaji wa zile korosho kati ya serikali, wanunuzi na wakulima wakidai kwamba wanaminywa, lakini serikali imekuwa ikitoa matamko mbalimbali kupitia kwa viongozi wake akiwemo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye ametoa siku mpaka kufikia Jumatatu saa 10 jioni, basi hizi korosho zote wale wanunuzi 35 waliothibitishwa waweze kutuma barua kwenda pale kwa ofisi ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa ajili ya kuidhinishwa na waweze kununua hizi korosho. Vinginevyo ikifika saa 10 alasiri, Mheshimiwa Rais ameagiza kwamba korosho hizo zikachukuliwa na magari ya jeshi na zitachukuliwa na serikali kwa sababu serikali inayo fedha. Na tayari mapema kabisa Jumamosi ya wiki hii Mheshimiwa Rais amekagua malori yale ambayo yatafanya hiyo kazi ya kuweza kuzisafirisha korosho hizo endapo hazitachukuliwa ama zitanunuliwa na wale wafanyabiashara wakubwa 35 ambao wametangaza nia, wameonyesha nia ya kuweza kuzinunua. Kwa hivyo ndivyo habari hii ilivyo kwa kina, na hii si mara ya kwanza kwa Mheshimiwa Rais Magufuli kutumbua viongozi mbalimbali ambao wanaona kwenye wizara husika labda kuna mapungufu kidogo ambayo yamejitokeza, lakini vile vile kuna ambaye anafaa kuhamishwa, labda amebobea kwenye kitu fulani kuliko kitu fulani, ama alikopelekwa panayumba, na sababu nyingine mbalimbali ambazo zinamfanya waziri kubadilishwa wizara ama naibu waziri kubadilishwa wizara, au pia rais kufanya maamuzi mbalimbali ambayo kwa mujibu wa sheria anaruhusiwa kufanya. Kwa hivyo ni mambo ya kawaida ambayo yanatokea kwenye serikali yoyote ile duniani, kwa marais kubadilisha baraza lao la mawaziri, na si yani kuna mabadiliko mengine ambayo yanakuwa ni makubwa sana, achana na hao ambao imekuwa ni mabadiliko madogo, lakini yako ambayo yanakuwa ni makubwa sana. Sasa kwa hiyo kimsingi, kwa mujibu wa mabadiliko haya ambayo yamefanyika, alikuwa waziri wa biashara na viwanda Charles Mwijage amebaki kuwa mbunge tu wa kawaida, kwa sababu hakuna sehemu ambayo tumesoma kwenye taarifa hii amebadilishwa ama amepewa nafasi nyingine. Kwa hiyo huyu bwana nafasi yake ndo hiyo, haipo tena na anabaki kuwa mbunge wa kawaida. Nakumbuka Charles Mwijage aliwahi kuzungumza, moja kati ya kauli ambazo alizitoa na kuzikaririwa, alikuwa anasema kwamba anawashauri wafanyabiashara popote wanakohisi kuna changamoto wamwahi mapema kumueleza, kwa sababu hataki kikombe hichi cha kutumbuliwa akimpate, na hatimaye kimempata kunako Jumamosi ya tarehe 10 mwezi wa 11 2018. Na aliwahi pia kupewa onyo, kwa kumbukumbu zangu zinaonyesha aliwahi kupewa onyo na Mheshimiwa Rais huko nyuma, akasema kwamba haridhishwi na kazi anayoifanya huyu Mheshimiwa Charles Mwijage. Lakini sasa hivi ndo ametumbuliwa na imekuwa ni bahati mbaya kwake, kwa sababu kwenye CV yake anaingia kwenye historia ya mawaziri ambao wamewahi kutenguliwa katika nafasi ya uwaziri.
Ndio bwana, kwenye CV inabaki iwe hivyo, hata kama atateuliwa tena baadaye, lakini kwenye CV yake na historia ya Tanzania ameingia kwenye ile listi ya miongoni mwa mawaziri ambao walipewa nafasi ya kuwatumikia Watanzania na kutumbuliwa. Ikumbuke kwamba taarifa hii ya kutumbuliwa imesainiwa hapa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam, Novemba 10, 2018. Kwa hivyo hiko hivyo kwa kina na kwa mapana yake. Nini maoni yako kuhusiana na mabadiliko haya ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya, mabadiliko madogo katika baraza la mawaziri kwa kuteua mawaziri wawili na naibu mawaziri wanne? Japhet Nyalonga Hasunga ndiye aliyechukua nafasi katika Wizara ya Kilimo. Na Charles John Tizeba yeye ametenguliwa, lakini Joseph George Kagunda naye amekwenda kuchukua nafasi ya Charles Mwijage kuwa waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji. Nini maoni yako? Niambie hapo kwenye sehemu kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Mwita Waitara naye ameula, kwa msisahau hilo. Mpinzani mwanzoni kabisa Mwita Waitara aliwahi kuwa CCM akahamia Chadema na sasa hivi akarudi CCM, kwa hivyo ameteuliwa, ni mbunge wa Ukonga kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Tuambie maoni yako basi kupitia sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment. Ni muhimu sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.